Rahimin. Amma baad, leo katika swala ya magharibi hapa imamu aliotuswalisha alitusomea Suratul Fath, akasoma aya innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, innama yubayi'una Allah. Ajabu, bai'a ni kwetu kwa mtume, lakini Mwenyezi Mungu hakusema mumembai mtume, asema nyinyi mumembai Allah. Kwa nini isiwe qul bifadlillahi wa birahmatihi huwa fabidhalika? Ikiwa bai'a ya mtume ni bai'a ya Mungu, je, rahma ya mtume ya Mungu haiwi rahma ya mtume ndo haiwi ndio rahma ya Mungu? Lakini hali ni hini hini. Kuanzia wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna ambao kwamba walikuwa wafahamu ni nini maana ya kufurahi na mtume, ni nini maana ya kumbai mtume, nini hakika ya kumkubali mtume, ni nini hakika ya kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawakuelewa ila zote, walikielewa kwamba hakika yake ni kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, mimi sitokuwa na maelezo baada ya kusikia hapa kuna wazungumzaji tamu zaidi na bora zaidi na wazuri zaidi kunishinda mimi. Mi pia hupenda kuwasikiza wao. Huyu tumesikia mgeni wetu kutoka Morocco simuyui, lakini madamu baada yangu kuna Sheikh Faisal, mashallah, Mungu amempa. Baada ya Sheikh Faisal tuna ustadhi wetu, murabbi wetu, sahibul maqami wetu. Baada yake kuna na mzee wetu sahibul maqami wa Ali Jamalil Lail. Lakini nitatoa kiswa kifupi, nafikiri hakitotukua hata dakika tatu. Kiswa kifupi. Kuna babu alikuwa akifanya kazi ya kushona nguo, na zamani kushona ilikuwa ni kwa mikono, sisi unena kufuma, au huwezekana kufuma ikawa nsueta, kushona ikawa ni nguo. Kwa bahati kulikuwa na muyukue mmoja akimpenda sana. Huyu muyukue ampenda babu yake sana, hamuate akitoka kwenda dukani ila humwandama. Siku hiyo babu akataka kumfunda muyukua, kumpa darasa, na hii ndio ilikuwa hali ya wazee wetu, hawaketi ila hukupa darasa maalumu likufai maishani mwako. Lakini yao wamekuwa watu yao ma TV, sisi watatupa darasa gani? Ikiwa wana madarasa ya kutupa ni kutuweka mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kutuweka mbali na akhlaqi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kutuweka mbali na tabia wanaume, kuweka mbali tabia za wanaume na wanawake, kuweka mbali na tabia za kiume. Lakini zamani walikuwa mababu lazima, hakuna tukio ilo atampa elimu ule muyukua. Siku hiyo wakaenda dukani, ule babu akanunua makasi, hakuna ghali kama makasi hayo. Akanunua sindano, hakuna rahisi kama sindano hiyo. Akanunua na kitambara, wakaenda mpaka dukani kwake, akachukua kile kitambara akakikatakata, baadaye akachukua yale makasi akayatupilia mbali. Ule kijana likamshangaza, haya makasi ya ghali, huyu baba huyatupa, babu huyatupa namna hii. Akachukua sindano ile akaanza kuishona. Baada ya kuwa zitambara amezikata pande pande, zipande zitotototo, akawa huiunga mpaka ikawa nguo. Alipomaliza kuishona na ile sindano, akachukua sindano akaiweka kitwani. Na ule babu alikuwa huvaa kiemba. Akamwambia ule muyukuu, akamwambia babu, makasi ghali, makasi yana thamani, huyatupa namna hiyo. Sindano haistahiki hata shilingi, huitunda ukaiweka kitwani. Mambo gani haya babu? Akamwambia, mwanangu, binadamu hali yao namna hii. Umeona ile makasi kazi ilofanya? Akamwambia kazi gani? Akanambia kile kitambara kilikuwa ni kimoya, ikakikata Ikakitenga tenga, ikakipasua zipande zipande. Kisha uliona sindano kazi iliyofanya, ikatukua kile kitambara ikairudisha tena, ikaiunga, ikawa ni kitu kimoya. Chochote kitakuwa kazi yake nkutenga tenga, hata kiwa na thamani gani hakifai kuwekwa kitwani, chafaa kuwekwa maguuni. Na chochote hata kama hakina hata huzanywa bure, hutolewa bure, madamu kazi yake ni kuungaunga, chafaa kuwekwa yula kitwa. Yo ni wangapi tumewashika mikono kazi yao kutengenesha watu? Yo ni wangapi twawasapoti na kuwatangaza na kazi yao hakuna ila wayasauna fil ardhi fasada. Angalia babu ampa mwanawe mafundisho yalikuwa muhimu sana, ambayo twayahitajia sana leo, kuwazengea wale watu ambao kwamba kazi yao ni jam'i ma tafarraq, kukusanya zilopambanuka. Yeo kukatana kumekuwa kwingi, yeo kuteta kumekuwa kwingi, yeo kutukiana kumekuwa kwingi, na wengi ni mahodari katika fani kama hini, na bado tuwashishie, pengine huwaika yula zitwa. Babu amwambia mwanawe, chochote maadamu kitakuwa kazi yake ni kupambanua pambanua kitu, hakifai kuthaminiwa, chafaa kutupwa chini ya miguu. Na chochote hata kama hakina thamani, maadamu itakuwa kazi yake ni kuunganisha, hicho chastahiki kuwekwa ila kitwa. Angalia wewe umwekao kitwani ni nani? Angalia wewe umwekao miguuni ni nani? Na kubwa, hatustahiki kuwasikiliza hawa ambao kwamba kazi yao wao ni kutenganisha watu. Leo twalilia hali ya mvua. Wakati wa Nabii Allahi Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam, Nabii Allahi Musa alikwenda mara kwanza kufanya salatu istisqai na watu wake, hakuna kitu. Mtume Nabii mursal min ulil azm akaenda mara pili, hakuna kitu. Amekwenda mara tatu, hakuna kitu. Nabii Musa akamlilia, ya Allah, sisi tumekujia waja wako, tuna shida, mivua, kwa nini hutunyeshi? Akamwambia, vipi nitawateremshia rehema yangu, wafikum qati'u rahim, na kwenu kuna watu wameteta, kuna ndugu wawili wameteta, hao ni wawili tu. Yo ingia nyumba ngapi? Yo ukiipata nyumba hakuna utesi ndani yake, hiyo nyumba ndo tunataka wae watu inule mikono waseme Allahumma asqina wa aghithna. Kila nyumba amma wa tam, balaa imezidi, tutashtakia majanga na tatizo. Sisi huona labda ukubwa, viongozi hula rushwa viongozi, lakini la, matatizo yaliyoko ya akhlaq, tabia yalobeba nafsi ndio kitu kibaya. Nabii Musa akawaambia, nimemshtakia Mwenyezi Mungu nikamuuliza, kwa nini ya Rabbi sisi twakutaka utunyesheze mvua, umekataa kutunyosheza? Akasema, fikum qati'u rahim, kwenu nyinyi kuna watu wameteta. Pale pale wale wakaona haya, fastalaha, wakarudi wakapatana. Hapo hapo mvua ikateremka. Akamwambia, ya Rabbi, lipi lilozuka la ajabu? Asema, niliwakataza mvua kwa maasia ya wawili walioteta, na nimeonyesheza mvua kwa toba ya wawili waliopatana. Jamanini, twataka na sisi tufanye sulhu bainana wa bainana, kisha bainana wa baina rabbina sulh, tusameheane. Yaingia mfungo sita mpaka yatoka maulidi baada ya maulidi, bado na kwenye nafsi yako una chuki, alafu utatamani uone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innaka antadhara warathataka aghniyaa khairan min antadhara warathataka fu'alatan yatakafafuna an-nas. Sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nitaka nitoe mali yangu thuluthi, nusu, sijui kadhaa, sijui kadhaa. Mtume akamwambia, wewe kuwata familia yako matajiri ni bora kuliko kuwata familia yako maskini huomba watu. Lakini leo wengi huwata familia yao maskini wa akhlaq, si maskini wa pesa. Pesa twawatia sana, lakini akhlaq, wamfuata nani? Wamuigiza nani watoto wetu? Hawakuatiwa utajiri wa tabia. Kwa nini wazee wetu walikiishi? Kwa nini mivua ilikiteremka kila siku? Kwa nini mivua ilikuwa haikukosekana? Bali pengine tulikilalamika kwa wingi wa mivua. Iyo twatamani hata rasha, kwa sababu twawawata watoto wetu alatan yatakafafuna nas, maskini wa tabia, maskini wa akhlaqi. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kuna wasia, Natija ya maulidi wallahi ni kutusafisha nyoyo zetu, tuwe na mahaba ya kweli ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusameheane kama kuna watu wameteta, tusameheane. Hasa Mwenyezi Mungu atuangalie kwa itola rahma, kila mahala hulia na matatizo kama haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Safishani nyoyo zenu, safishani masikio yenu. Viwaja ndugu yangu Faisal, najua atatupa mwanzo ni magharibi, kisha tutakuja mashariki inshallah.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.